Wewe nimesema 20 minutes unafinya nini? Hata mimi niko na saa. Nikose kuzipata hapo zote. Semeni amen.
Maandiko anasema kule mbinguni kukawa na kikao. Wale mko hapa leo, ninaona kikao mbinguni kinakuongelelea kwa jina la Yesu. Kinatafuta uolewe, kinatafuta upate pesa, kinatafuta upate kazi, kinatafuta mshahara. Kuna kikao leo mbinguni, watu
watatumiwa mtu kwa jina la
Yesu. Kama kwa mkesha wa leo tunatafuta vikao za mbingu, siongelelee hawa maadui waliozima boma ya mama yako. Ninaitisha kikao tena cha haraka,
waongeleshwe kwa Yesu. Makofi mazuri. Usitukane na mtu leo, ni mwaka mpya,
mtu asikuchezee. Ninaitisha vikao wanaocheza na kazi yako.
Fire is upon them. Sema amen. Kila wiki nitakuwa na maombi mara tatu, Wednesday na Friday. Nitang'oa wachawi mengi kwa jina la Yesu. Takuwa naanza kufunga Wednesday na maliza Friday. Na Saturday naenda crusade. Wewe funga Wednesday peke yake na Friday. Mimi niachie siku tatu. Tukimaliza hii mwaka utasema Yesu ni Bwana kwa jina la Yesu. Yesu makofi mazuri.
Sema amen. Kama ni kutoa sadaka,
wakienda kutoa nitatoa hata mimi kwa jina la Yesu.
Ikiwa ni kuomba miungu yao,
mimi nimeanza tayari leo kwa jina la Yesu. I don't fear them. The Lion of Judah is here. You are very stupid wewe, na ukufe kabla wakati wako. Unaona hizi mabati vile nimetengeneza, wametoboa kila mahali. Kuna watoto wako kwa devil worship, sema amen. Kuna wazee na wamama wako kwa devil worship. Wanajua hapa ni makao makuu ya kiboko cha Bwana ya wachawi. Lazima waharibu hizo mabati. Utalala vibaya kesho. Sema amen. Ninaitisha vikao mbinguni, siongelelee nyota yako sahi kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Tuko revelation. Wewe nikose kuona hiyo. Sema amen. Haki sina mwingine wa kuabudu ila ni wewe.
If I must worship,
I will worship Jesus. Semeni amen.
Yaani leo nataka nilete watu karibu Nataka mwaka huu
na Mungu wao. ukianza nikulete karibu na Mungu wa ajabu asiogopa Illuminati na devil worship. Watu wanadhani vile wao naimba hakuna mwingine tena. Nasema wacha tuone kama kuna mwingine.
I tell you, I am powerful than waganga wa Lionto. I am powerful than waganga wa Pemba na Tanzania. You are very powerful than
uchawi wa Nigeria in Jesus name.
And they will try you.
They are going to suffer this year in Jesus' name. Sema amen. Ikifika 20 inua mkono hivi nikuje mimi mwenyewe nizime. Sikuamini sana. Uko na mchezo. Sema amen.
Look at it. Look at it. Tonight, every witchcraft ilifanyika kwenu usiku ikapindua nyota zenyu, hata kama ni miaka 10 imeisha, usiku wa leo peke yake tunabadilisha.
Sema amen.
Yesu amesema siku moja kwake ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. I used to know to change 10 years ago. I used to know to change 20 years ago
when they catch my son. Watu wengi mlirogwa mkiwa wadogo sana. Sema amen.
Nami
nakurogoa ukiwa mtu mzima leo. In Jesus name. Mtajua ukweli na itawaweka huru nyote.
Inua mikono, sema leo nimejua ukweli. Piga Yesu makofi mazuri. Sijui network ilipotea hapa kwangu ama. Semeni shetani ashindwe. Watu wa live wanatumisi hapa. Unajua kuna mtu alikuja kesha kwa live. Lakini wewe uko hapa leo.
Kabla watu wa live wapokee, wewe pokea in Jesus name. Kwa Yesu makofi mazuri jamani. Na kuongezea moto. Tumesema 2026, let your fire increase. Ripa, pa, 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 pa.
Moto yako iongezeke.
Mambo ya kuboeka, mambo ya kuboeka
Tunaiacha 2025.
Hii mwaka tunaingia ni shangwe na vigelegele, ni kupigana na uwacha, ni kuingia kwa fujo, ni kutajirika
kwa fujo in Jesus name. Nitajiingiza mpaka kule. Rudi nyuma mwanaume. Toa hiyo kitu, rudi nyuma kabisa. Lazima hiyo kamera ipate kila mtu. Utumie 45 angle. Huwezi fika form 4 na hujui 45 degrees. Unaona huyo, unaona huyo, unaona ule, na unaniona nikiwa kule mwisho. Na unaona mrefu na iko vipi.
Rudia tena. Mbingu
ikaitisha mkutano. Size kwa kujisaidia ni hapa. Kachoka kwa hapo. Soma tena. Harakisha msichana, tunaenda mbio kusoma.
Sana sana.
Kulinyesha leo. Soma tu, tukuongezea sauti.
Nikalia sana sana.
Nikalia sana sana.
Kwa sababu hakukuonekana yeyote anayestahili.
Kwa sababu hakukuonekana hapo kwa familia ya Mtuko, hapo kwa familia ya Otieno, walitafuta
mtu wa kuendesha gari wakakosa, na muleta 2026 in Jesus name.
Biashara huko wasifanikiwe. May you prosper. Your business is
different, is for outer. Wale wasionijua wanasemanga anaongeanga hivi, lakini wale wananijua wanasemanga akiongea ameongea. Utafanya yaliyoshinda your community in the mighty name of Jesus.
I bless you from today in Jesus' name. Kwa Yesu makofi
mazuri kabisa. Sema Mungu wa kiboko cha Bwana,
Mungu wa kiboko cha Bwana,
nitetee kwa jina la Yesu.
Nitetee kwa jina la Yesu.
Ongea kwa sauti, sema Mungu wa kiboko cha Bwana,
Mungu wa kiboko cha Bwana,
unitetee tena kwa jina la Yesu.
Unitetee tena kwa jina la Yesu.
Narudi tena. Tumia solo sasa. Sema amen.
Amen.
Wale wanadhani umesahaulika.
Are you see me? My brother? Eh? Are you see here? Kama huoni toka huko. Acha nikufundishe kazi ukose kuijua.
Nikasikia sauti
nikalia sana. Endelea.
Kwa sababu hakukuonekana yeyote anayestahili.
Hakukuwa yeyote
anayeweza kustahili kufungua. Nani atafungua kitabu cha baraka?
Kukifungua hicho kitabu wala.
Nani atajenga manyumba kwenyu? Ni wewe.
In Jesus name. Nani atapeleka magari? Nani ataendesha magari? Nani atasomesha watoto university? I bless you for that. I bless you for that. I bless you for that.
In Jesus name.
Amen.
Ukitaka ufanikiwe,
tafuta mtu anajua
kuongea na roho akusaidia yale mambo hauwezi. Nikasikia wakiuliza, who is going to open the book? We are going to open today, Jesus. Yesu makofi mazuri kabisa.
Sema amen. Watu wakianza kuroga mtu, wanamuondoleanga watu wa
number one, msaada kwa maisha yao. Mungu ameniambia amekurejeshea watu wa msaada 2026 kwa jina la Yesu.
Niulizie
habari ya kurogwa, ninaijua maana nilikuwa nimerogwa.
Niulizie habari ya watu wakitaka jamii fulani, hata kamtoto kamoja
kasiwe na nyota, ninajua maana washaifanya kule kwetu Ukambani. Nilipoambiwa nimwache Bwana Yesu, Nikaamua sitakuacha. Sitakuacha Bwana, sitakuacha Bwana, sitakuacha Bwana. Niliwaambia hivyo, sitakuacha nikiteseka Bwana, sitakuacha Bwana, sitakuacha Bwana. Nikigonjeka Bwana wangu, sitakuacha Bwana, sitakuacha Bwana. Hata nikiteseka Bwana, sitakuacha Bwana, Bwana, sitakuacha Bwana. Hata wakinisema sitakuacha Bwana, sitakuacha Bwana, sitakuacha Bwana. Leo usiku jamaa mmoja aliletwa kwa ndoto zangu, na huyu jamaa walikuwa wananikanyanga nikiwa primary school, na nikaelewa kuna kitu walikuwa wanafanya kwa maisha yangu, na usiku wa leo nikamletewa, manake nilirogwa, nikaanza kurudia. Niliporudia shule wakaniacha darasa iliyokuwa nyuma, na mimi nikajituma nikapambana, wakasonga secondary, mimi nikawa niko primary, wakawa wameacha na darasa moja. Nikiwa form 1 wakaingia form 2, na tulikuwa na wao, niliachwa kule nyuma kwa sababu ya matatizo. Nilionyeshwa kwa ndoto, walitaka niwe hivyo, waliogopa nyota yangu, wakaniroga nibaki nyuma. Wale mumerudishwa nyuma, leo ni siku yenu ya kwenda mbele. Walipofika form 3 nikaingia form 2. Tukiwa form 2 wakawa wajinga wote wakarudia form 3. Ukiona mtu anarudia secondary, huyo ni mjinga wa mwisho. Ukiona mzazi anaamua wacha nilipe huyu mwanaume arudie, huyo mtu ameishi.
Ile nyota yangu waliiba tukiwa primary, nikarudi nyuma nikaichukua nikiwa form 2, na wao wakaanza kurudia. From today there are people will go down and you will go up
in Jesus name. Nimesikia sauti ya Simba wa Yuda, nimesikia sauti ya Simba wa Yuda, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma.
If they thought they are trying to say when they put you down, Jesus could not raise you.
Si wamefunga hiyo kitabu chako, kumepatikana wa kukifungua tena kwa jina la Yesu. Nimemaliza. Si wamefunga ndoa yako,
Yesu anakuletea mtu wa kukuoa. Yesu anakuletea mtu wa kuolewa. Wamefunga chapter ya harusi kwenyu, itafanywa by fire by power. Wamefunga chapter ya watu kuolewa, wamefunga chapter ya watu kuletewa mahari. Tutaenda yako katika jina
la Yesu. Mama yako atakula kabla hajakufa kwa jina la Yesu. Semeni amen.
Wale
hamujajenga, mjengee mama zenu kwa jina la Yesu.
Wakae hizo manyumba kabla
adui hajawachekelea. Sema amina. Ukienda kwetu utakuta nyumba nzuri ile mama yangu aliacha. Tuliamua akae akiwa hai.
Kuna watu kwao mama hata anapumzika kukiwa na shida. Nimekutoa huko kwa jina la Yesu. Kuna aibu leo inatoka kwa your family. Tunaanza usiku wa
kuomba kila mwezi hapa, kila wiki hapa Friday ya kugeuza historia. Na usiwahi jaribu kulala, haitakusaidia. Njoo kwa kukesha. Si kila mtu hupata nafasi Jumapili hapa. Kuja kwa kesha ya Friday, nimefungua milango kwa jina la Yesu. Kwa Yesu makao mazuri. Ikiwa ni magari kwetu, mama alibebwa nao. Si upate gari wakati watu wameondoka, upate saa hii watu wenyu wafurahie kwa jina la Yesu.
Ujenge nyumba sai, ununue kitanda kizuri sai,
watoto walalie in Jesus name.
2026 tunafuruta baraka zetu, tunaleta karibu. Waliosongesha wakitumia uchawi tunaleta
karibu. Kitabu kimefunguka kwa jina la Yesu. Wale wanaamini pokeeni hiyo nguvu in Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri. Sikia maandiko yasema. Hati kukatafutwa. Endelea. Kasikia sauti ikiuliza nani atafungua kitabu. Hapa hakuna kungojea.
Kisha mmoja wa wale wazee akaniambia,
Kisha
mmoja ya wale wazee akaniambia, usilie.
usilie, Tazama.
Kuna mtu hapa nimekupanguza machozi saa hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu leo machozi utakaolia labda ni ya kufurahia
na kushangilia. Hii mwaka tunasukuma na maombi pamoja. Utakuja kuniambia maombi kweli huwa yanajibiwa. Tukikuja kushangilia mwaka ingine kama hii, utaniambia there is God answers prayer. Mefika twende ama bado? Kumbe sijaenda sana. Sema amina. Napimanga masaa yangu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Endelea. Aha.
Usilie. Tazama,
Usilie, tazama.
Simba wa kabila la Yuda,
Weka macho kwangu nikuoneshane.
Simba wa kabila ya Yuda, wa uzao wa Daudi, ameshinda.
wa kabila la Yuda, wa uzao wa Daudi, ameshinda. Yeye ndiye ana uwezo
Yeye ndiye aliye na uwezo
wa kukifungua hicho kitabu.
I open every book in Jesus Christ's name.
Amen.
Situmii jina ya president wetu, natumia jina la Yesu Kristo. Situmii jina la chifu wa kwetu, natumia jina la Yesu Kristo. Situmii mzee wa nyumba kumi kufungua vitabu za kiroho, natumia Yesu Kristo. Nitapenya in Jesus name. Walisema sitaweza, walisema sitaweza, walisema sitaweza, walisema. Na siku hiyo nilikulilia Mungu, siku hiyo nilikulilia, siku hiyo nilikulilia, siku hiyo na ninajua unanipenda Mungu, najua unanipenda, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda. Usikubali nikateseke Mungu, usikubali nikateseke. Yesu wa Nazareth, usikubali nikateseke. Naweza, naweza Bwana, unaweza. Israeli unaweza, ukishindwa unaweza. Mwambie Bwana unaweza, Bwana unaweza. Akashika hiyo kitabu akakirarua, akafungua, akasema wale wako hapa ndani toeni, kuna watu walikuandika kwa mganga, hutaolewa. Nimefuta hiyo kitabu kwa jina la Yesu.
Amen.
Narejesha, I restore. Mtu mmoja aliletwa usiku na nikamuona. Sema amen. Niliwakimbiza. Vile nilirudia primary, wakaambiwa arudie secondary. Nyota yangu ikarudi. Nilikuwa mjinga nikiwa standard 8, wakanikanyaga. Kapata marks mengi, ni urogi. Lakini nakwambia ukweli, tulipoingia secondary nilichomoka na moto. Wote walipanda masi, mimi nikapata B kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nakumbuka walikuwa mbele yako. Usiogope wale wamekutangulia, unaweza wapita na ukawa mbele yao. Na siogopangi kusema hiyo ushuhuda. Sema amini. Zamani wakati huo sikuwadhani kama ni wabaya. Nilipookoka ndoto zimeanza kuletwa, walikuwa na kitu wameficha. Leo nimepiga mmoja nikamweka chini kwa jina la Yesu. Kwa ndoto.
Ndoto zangu,
Mwaka wangu uliisha nikipiga maadui, na wewe na kutumia ndoto leo, mwaka wako utaanza ukiwashambulia maadui katika
jina.
Akakifungua.
Kile kitabu. Piga Yesu makofi mazuri.
Sema, Bwana Yesu, ninafungua kila kitabu
kilichofunguliwa
na wachawi wanikamate.